Alright, tunaendelea na exclusives kutoka hapa Mlimani City leo, uzinduzi rasmi kabisa wa tamthilia bomba kupitia Star Times inafahamika kama Razia Sultan. Tuko na ChuchuHansy ambaye tumetoka kuwatch pamoja. Mambo?
Poa.
You look so good, umependeza.
Asante sana.
Nani kasimamia muonekano?
Mimi mwenyewe.
Mwenyewe. Umetisha sana. By the way, umeangalia vipi tamthilia na mpaka sasa hivi unaweza kuizungumzia vipi?
Tamthilia ni nzuri sana kwa sababu huwa nakujaga sana hizi, lakini naona hii nayo imezidi kiwango zaidi. Kwa mimi binafsi nimeipenda sana. Nilipotoka tu nikaongea pale na bosi kaambia hii sio mchezo.
Uwepo wako hapa najua si wa hivi hivi. Kuna namna yote ambayo umeshiriki labda kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na Razia Sultan?
Of course wategemee kuisikia sauti yangu kwenye Razia Sultan.
Can't wait. Una vipi au ndo surprise?
Surprise. Wataijua tu sauti yangu mimi inajulikana. Hata sometimes navaa nikabu na watu wanaijua sauti yangu. Kwa hiyo wategemee wataijua tu huyu ndo nani mwenyewe. Na ukiangalia kwenye Instagram yangu wakifuatilia nitawapa habari zote watazipata.
Alright. Hivi turudi kwenye kazi yako ya sanaa, filamu na vitu kama hivyo. Ni sini gani ambayo inakupa changamoto sana na ni ngumu sana kuicheza?
Sina ambayo inanipa changamoto, ila sini za kutisha ni ngumu sana kuliko watu, tofauti na watu wanavyofikiria, japokuwa ndo wanazipenda wanasema mimi napendeza sana.
Kuogopesha ogopesha. Kama movie gani hivi?
Roho sita, maziko saa sita, nani zangu zote ambazo nimefanya mimi ni ngumu.
Changamoto inakuwa wapi? Ili kuvaa ule husika kabisa wa kumtisha mtu au changamoto inakuja?
Unajua kucheza kijini jini sio mchezo. Ya, alafu pia ile inatumia na effect. Sometimes unaweza kama ufungue mdomo afu unate kama dakika kadhaa hivi. Usishake chochote ili yeye aweze pale kufanya nani kubadilisha sura baadaye. Kwa hiyo yani hiyo unajua ku freeze. Unajua freeze utakuwa freeze usifanye hata hivi. Yes.
Kuhusu familia, labda ukirudi nyumbani mtoto labda nini nini, hiyo na nini kuna effect gani?
No, hamna chochote kwa kweli. Yeah, kwa sababu si unajua kama baba ndo hivyo, mama ndo hivyo, familia. Kwa hiyo mazoea tayari watoto washa adapt.
Okay, turudi pia kwenye masuala mengine ambayo ni ya muhimu kidogo tuweze kuzungumza. Ni jambo gani ambalo akizungumziwa ChuchuHansy, yani akizushiwa au likizungumziwa alimshtui kabisa wala gaujali na ushalizoea?
Nimechukua mwanamume wa mtu. Kuna mpaka Chuchu nimechukua si mwanamume wa mtu si.
Inaonekana ushaambiwa sana.
Ndio naipenda ile, ukachukua mwanamume wa mtu.
Kwa nini wewe?
Sitaki kujua, lakini hivyo. Yaani mimi hata sijali.
Alright. Swali lingine ni kwamba tuko tunazungumzia masuala mazima ya Valentine. Tunaelekea kesho ni sikukuu ya Valentine na vitu kama hivyo. Huu unaadhimisha vipi sikukuu ya Valentine?
Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu wangu kwa kufikisha siku ya wapendanao kama hiyo, japokuwa kwangu mimi naamini kila siku ni siku ya wapendanao. Yes. Na ya labda na kwa ushauri tu kidogo kwamba watu wapendane, sio siku tu ya Valentine, wapendane siku zote kwa sababu mapenzi yatakuwa muda wowote. Life is too short.
So ushauri baadaye. Naomba niambie moment gani ya Valentine ambayo huwezi ukaisahau ambayo ishawahi kutokea?
Yeah.
Yote tu moment nzuri, yani Valentine fulani ambayo ilikuwa ya kizazi sana, mbona naipenda yani mpaka leo hujawahi kuisahau.
Nyingi zinakuwaga nzuri, kwa hiyo zipo nyingi za kunani, zipo nyingi tu.
Uli celebrate now?
Family. Yes.
Okay, na siku ya kesho pia Valentine wako atakuwa nani?
Of course familia yangu.
Ambayo ni
Baba, mama na watoto.
baba, mama na watoto. Watagu.
Mamangu, mtoto wangu, baba watoto wangu.
Msubiri mmoja.
Ndio nataka kulisikia. Mungu wangu, nimefuatwa mwenzenu jamani.
Pole pole tu. Basi kuna kitu kimoja pia nilikuwa nazungumzia kwamba tumeona Dogo Janja juzi kati hapa kamaliza mchongo, yeye kaamua kwenye birthday tu ya mtoto mzuri kampiga pete. Unatamani kapo gani ya kibongo ambayo inafanya vizuri, labda waache mambo yao bana, kesho mwavalishane pete?
Mi mapenzi siwezi kuingilia. Yaani siku zote huwa masuala ya mapenzi kuingilia siwezi, kwa sababu siwezi jua, siwezi kutamani kitu ambacho siwezi jua wanaishi vipi au wana time gani au na wakati gani. Kwa hiyo mimi kapo yoyote ambayo ya kistaa watakaovalishana pete ni hatua nzuri kwangu mimi, ni furaha. Yes.
Una rafiki wa karibu kabisa maisha yako?
Kwenye
Rafiki wa karibu kabisa unaye?
my mom. Yes.
Kwa nini hauna shosti shosti ile ni mtunza siri wako?
No, mamangu ndo naweza kumwambia kitu chochote kile cha kwangu na aka feel pain ambayo mimi na feel, aka feel furaha ambayo mimi nafurahi.
ChuchuHansy hawezi kuwa na marafiki wa aina gani?
Mimi marafiki wote marafiki zangu, wanawake kwa wanaume. Sema tu I don't know. Sijui niseme.
Funguka.
Hamna marafiki wote wale. Marafiki wote mimi nakopi na mtu yoyote. Mimi ni mtu ambaye nakopi na kila mtu.
All right. I don't know, thanks for your time.
Thank you.
Thank you. Anaitwa ChuchuHansy, tumepiga naye story pia ikiwa ni uzinduzi rasmi wa Razia Sultana kupitia hapa hapa Mlimani City, Dar es Salaam. Hii ni Rick Media, you already know what it is. Mimi naitwa Kide the best. Thank you.